Makofi mengi kwa Bugatti. Ameanza 1 mpaka 10 imekamilika. Makofi kwetu wananchi wote ambao tulianza 1 mpaka 10 tumemaliza makao makuu ya Young Africans hapa Jangwani. Bila kupotezea muda.
Asanteni, mmekuja kusupport timu yenu, mmekuja kusupport club yenu. Mnachopaswa kufanya ni kuendelea, lakini pia tunasisitiza sana idadi ya mashabiki iwe kubwa maradufu kesho. Tunawaomba sana, hizi tunazozifanya ni kuwahamasisha watu wetu mjae kesho, mje msupport club yenu. Tusingeweza wengine kulala wakati kuna wananchi alfajiri wameamka kwa ajili ya kusupport club hii kubwa kabisa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba sana, miili yenu iko tayari kwa ajili ya kushangilia. Tusende uwanjani kwa ajili ya kuangalia mchezo, twende uwanjani kwa ajili ya kushangilia. Najua kazi ya hamasa imefanyika kubwa. Shida yangu kwetu ni moja, tutakaa kimya uwanjani. Hii haifai. Vikundi vya hamasa vimetengenezwa na sisi wote kesho ni kushangilia kwa dakika 90. Hatujahamasishwa kuja uwanjani kuja kuangalia kanzu na tobo na kushangilia magoli. Tupo kwa ajili ya kushangilia dakika 90. Naomba sana tutimize hilo, inshallah tutashinda kesho. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mama Samia na rais wetu Hersi Said. Asante sana, shukrani.
Inakuwepo. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo hilo Mfikiri ameniambia limeisha, ataongea na Mheshimiwa Rais wa Yanga Hersi ambaye naye tunamjua, naye ni mkimbiaji mzuri tu, na leo mmemuona kamaliza. Alikuwa ananitambia leo, ananiambia bwana, vipi nikupeleke spidi? Naambia bwana, utawaua watu bwana. Mpaka nyinyi wenyewe mlikuwa mnakuja kutuzuia huku mbele. Huyo alikuwa ni Hersi, sio mimi. Kwa hiyo bwana, mimi nimefurahi na hii tumefanya, lengo kubwa ni kuelekea mechi ya kesho dhidi ya TP Mazembe. Hii ni uwakilishi wa nchi, Yanga inawakilisha nchi, tuungane pamoja. EFM Jogging umeona kuna wengine humo ndani ni mashabiki wa timu mbalimbali, lakini wote leo tumekuwa kitu kimoja kwa sababu ni hamasa ya taifa. Kwa hiyo mimi niwashukuru pia viongozi wa EFM Jogging, Bin Rashidi yuko hapa mwenyekiti, lakini katibu mkuu Madam CEO yuko hapa Irene Kundia, timu nzima yote iko, na niwashukuru sana Young Africans kwa jambo hili. Kesho TP Mazembe anakufa. Basi limeisha hilo. Limeisha hilo. Ali Kamwe, shughuli imeisha. Kama wameshasema wananchi, mimi ni nani nipinge? Ali Kamwe, popote pale ulipo, shughuli imeisha.
Wamesemaje wananchi?
Anakufa TP Mazembe.
Bwana, TP nani? TP nani? TP nani? Wakitaka watakufa, wasipotaka watakufa. Sasa wakati tukiandaa surprise yetu hapa, nimkaribishe pia mkurugenzi wa wanachama ndugu yetu Haji Mfikirwa naye atie neno kabla ya kumkaribisha Engineer Hersi. Kabla rais kuongea, inabidi tupate kwa surprise, alafu rais ndio aje azungumze. Karibu sana mkurugenzi wa wanachama.
Daima mbele, daima mbele. Kwa kweli ndugu zangu wanayanga, wananchi wote kwa ujumla, Watanzania wote popote mlipo, leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi kama viongozi wa klabu hii pendwa kabisa nchini hapa. Binafsi niwashukuru kwa sababu tumewapa wito na mmeitikia. Unaweza ukawa na shughuli yako ukaiandaa vizuri, lakini ukawaalika watu na wasije. Watu wakija kwenye shughuli yako, ina maana kwamba wanakukubali, wanakuheshimu na wewe ni mtu wa watu. Na hii ndio maana halisi ya kwamba hii ni timu ya wananchi. Hapa tulipo kuna watu wametoka mbali Tegeta, wamefika hapa wa kwanza kabisa. Umeona kuna watu wametoka Bunju, watu wametoka Chanika. Kuna mama mmoja hapa namfahamu ametoka Chamazi. Yuko wapi yule mama yule wa Chamazi? Engineer. Unamwona huyo mama huyo engineer ametoka Chamazi. Na kila kwenye shughuli ya Yanga huyu mama yupo.
Na mmoja ametoka,
Na amemaliza, hajapanda bodaboda wala nini.
mmoja ametoka Mbwinde yuko pale.
Kuna mtu katoka Mbwinde pale. Kwa hiyo engineer, rais wa klabu ya Yanga, hii inaonyesha kwamba unaongoza wananchi wa nchi hii. Yaani naogopa kusema maneno mazito, lakini wewe na rais mwingine mmoja tu aliyebaki ndio marais sawa sawa katika nchi hii, ambapo unaweza ukawaita watu kutoka mbali na wakafika. Kuna bwana mmoja amekuja kwa baiskeli kutoka Mwanza, yuko hapa. Yuko wapi yule bingwa wa baiskeli? Basi nenda kakae. Kwa hiyo hii ikionyesha kwamba hii timu inashika nyoyo za watu nchi nzima. Jamani ndugu zangu, bila kupoteza muda, mimi langu lilikuwa ni kuwashukuru na kuwaomba kwamba hamasa hii na furaha hizi tuziendeleze mpaka siku ya kesho. Tukutane kwa wingi sana pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwapa hamasa kubwa sana vijana wetu. Vijana wetu wametuahidi kwamba watapambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba wanawapa zawadi kubwa sana ya kwa jinsi nyie mlivyoonyesha mapenzi kwao. Kwa hiyo wao watatimiza wajibu wao. Sisi viongozi chini ya rais wetu hapa nasema tumetimiza wajibu wetu. Wajibu uliobaki ni kwetu sisi washabiki, wanachama na wapenzi wa kufika uwanjani, tukawa na kazi moja tu ya kushangilia na kuzomea. Tunawashangilia timu yetu, tunawazomea wazembe. Tunashangilia wananchi, tunazomea wazembe. Jambo la pili la kukumbusha kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Rais, kama mnavyofahamu wananchi, wanachama na washabiki, klabu ya Yanga tunaendelea na programu ya usajili wa wanachama na mashabiki. Siku ya kesho, kuanzia hata leo hapa bado tukimaliza shughuli hizi, wenzetu wa Kilinet watakuwepo pale kwa ajili ya kuendelea na zoezi la uandikishaji. Tumefungua na mlango mwingine wa kadi za watoto tunaita Yanga Juniors, kwa sababu tumegundua ukifanya masahara unaweza ukaingiza kirusi nyumbani kwako. Kwa hiyo unatakiwa uwape chanjo watoto wako mapema, kama vile tulivyopata chanjo ya COVID. Kwa hiyo tuwape kabisa watoto wetu chanjo ya udundulika. Hii inaitwa chanjo ya nini? Udundulika. Ili mwanao asije akapatwa na ugonjwa wa udundulika, mpe chanjo kabisa ya kuwa mwananchi milele. Kwa hiyo kadi hizi zinapatikana na kesho tutakuwepo pale uwanjani katika viwanja vya Mkapa kwa ajili ya kuendelea na zoezi hili. Tuungane mkono, tumpe sapoti rais wetu. Anapambana usiku na mchana, anapambana kweli kweli. Sisi ambaye tuko nyuma yake tunafahamu namna gani ambavyo anapambana. Kuna wakati mnaweza mkakaa hamjui yuko wapi, unampigia simu hapatikani, anakujibu message, shehe niko Lusaka shehe, basi unakaa kimya tu. Au shehe niko Mali, unajua huko kaenda kufanya mambo huko. Sasa sisi tumuunge mkono, na kumuunga kwetu mkono ni kufanya yale ambayo ametuomba tufanye. Tujiandikishe kuwa wanachama na mashabiki, tununue jezi za klabu, tu download application ya klabu, tulipie subscription fee zile shilingi 2000 ya kutumia application ya klabu. Huko ndiko kuisupport klabu, huko ndiko kumsupport Mheshimiwa Rais, huko ndiko kumsupport GSM ambao wanafanya mambo makubwa kabisa kwa ajili ya klabu hii. Kwa hiyo nitaka niwakumbushe hilo, na kabla kwa kumalizia nirudishe mic kwa ndugu yangu msemaji wetu Bwana Ali Kamwe aweze kuendelea na programu zetu nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.